Wagombea wanne wa urais wa shirikisho la kandanda nchini FKF, Sam Nyamweya, Tuha Mbarak, Nicholas Msonya na Sami Sholei wamesema hawatashiriki katika uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba 17 kwa kile wanadai ukosefu wa uhuru na haki katika shughuli yenyewe. Kinaya ni kwamba wanne hao hawakuwasilisha stakabadhi zao kwa bodi ya uchaguzi hapo jana walivyohitajika. Wagombea wengine watano waliidhinishwa na bodi ya Kenti Sitikolo kuwania urais katika uchaguzi wa FKF mwezi ujao.
One of the things is we will follow the law. We will get all the counties which have been registered. We have an AGM. At that AGM, we appoint a board. Yeah? After appointing a board, we go to the registrar. We ask the registrar and the government to approve that board. Then we call for our own elections.
Sisi tunataka kufuata sheria na tunasema sheria ifuatwe na lazima uchaguzi ukuwe wa huru na haki. Hatuna imani na ile board ya uchaguzi ambayo iko kule Kandanda House, inachukua zile nomination kwa wagombeaji ambao wao wenyewe wanajua kwamba hawa ni project ya ofisi ambayo imekuwa hapo ili kuonyesha kwamba kuna competition ama kuna uchaguzi ambao unaendelea.
Despite the process being nullified and FIFA having promised to come and streamline the matters, they have not done so. Instead, they have told FKF to proceed with the election, with the electoral board being in a hurry to ensure that this process is done and completed without following due process.
Uchaguzi wa FKF, kusema ukweli ni ya kwamba uko wazi. Na tulipozindua huu uchaguzi tarehe 11 mwezi wa Agosti, tumejaribu kufungua eligibility kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inaleta utata, na tukaenda upande wa FIFA kwa sababu upande wa FIFA ndio ulikuwa chini kidogo, ukisema ya kwamba ukiwa umekuwa kwa mambo ya kandanda miaka 2 kati ya 5 iliyopita unakubaliwa kuwa candidate.